Tutapofika mwaka 2020, Watanzania watakaopata maji kwenye miji ya mikoa watafikia 95%. Kwa upande wa miji ya wilaya watafikia 90%. Kwa upande wa vijijini watafikia 85%. Leo hii kwenye mji huu wa Kisarawe tuko katika mwanzo wa kufikia 90% tulioahidi kwenye Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais alitoa maagizo tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2017 kwamba mji huu lazima upate maji safi na salama kutoka mitambo yetu ya Ruvu Juu. Katika kulifanya hilo, ndio tumeamua sasa tuanzishe mradi huu ambao utahudumia eneo la hapa, pia utahudumia maeneo mbalimbali ya kwenye viwanda. Hii tunafanya kuhakikisha kwamba sasa nchi yetu inakuwa nchi ya viwanda. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu utagharimu takriban shilingi bilioni 10.864 ambazo pesa hizo kwa 100% zinaharimiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati nimeingia Wizara ya Maji miezi mitatu iliyopita, niliukuta mradi huu, lakini utekelezaji wake ilikuwa uharimiwe kupitia mfuko wa maji. Kufika wizarani nilifuta mpango huo na badala yake niliwaelekeza DAWASA kwamba sasa waanze kusimamia miradi yote na waweze kutoa hela kwa ajili ya miradi hiyo. Na DAWASA sasa itatoa hela kwa ajili ya mradi huu kwa 100%. Na hivi tunavyojipanga na hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna akaunti maalum DAWASA ambayo tumeita investment account, ambayo hivi tunavyozungumza kuna takriban 4.5 bilioni, bilioni 4.5, na kila mwezi takriban 35% ya DAWASA yanapelekwa kwenye investment account hiyo. Sasa tunataka kuleta utaratibu kwamba mamlaka zote za maji hasa zile tunazoita daraja A waweze kujisimamia na waweze kufanikisha miradi midogo midogo. Si serikali kazi yetu kubwa kufanya ile miradi mikubwa ambayo tunaita mega projects na kuwapelekea wananchi vijijini huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Makamu Rais, mradi huu utatekelezwa na mkandarasi Chiko ambaye mwanzo alipewa miezi 15 utekeleze, lakini mimi nimekubaliana na wao kwamba mradi huu utamalizika miezi 8 kutoka leo. Maana yake nini? Mheshimiwa Makamu wa Rais, maana yake mradi huu utamalizika mwezi Julai mwaka 2019. Kisarawe oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu una components zifuatazo au ina mambo yafuatayo. Ya kwanza kabisa, tutajenga bomba kubwa ambalo litatoka pale Kibamba. Pale Kibamba tunalo tangi kubwa mpaka hapa ambao kilomita 17, na bomba hilo litakuwa ni bomba la chuma na lenye kipenyo, yani diameter milimita 400. Pia kwenye mradi huu tutajenga hapa tangi moja kubwa la maji ambalo litakuwa na uwezo wa kuchukua lita milioni 6. Pia tutatoa bomba jingine kutoka hapa kupeleka kule Vigungu ambao kwenyewe ni karibuni kilomita 5.3. Vile vile tukitoka Kigungu pale tutapeleka eneo la viwanda ambao kutakuwa na urefu wa kilomita 14. Mheshimiwa Makamu wa Rais, vile vile tutajenga tangi jingine lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita 480,000. Pia mradi huu utahusisha ujenzi wa pampu 4 kubwa ambazo zitakuwa na uwezo wa kupeleka maji maeneo mbalimbali. Tunaamini mradi huu baada ya kumalizika, wananchi wa Kisarawe watapata maji kwa 100%. Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali yetu tumejipanga kwamba tufanye kila tunaloweza ili tatizo la maji liwe historia.